Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwenye ile site yetu ya Furushangwe kwa sasa hivi naweza kusema tumeshaotesha nguzo zetu rasmi. Hizi ndo zile nguzo ambazo za urembo ziko tatu, ambaye fundi mwenzetu aliyepita yeye aliotesha tofali. Kwa hiyo zenyewe ziko tatu, hiyo moja tutaiongeza kwa juu. Tumeshindwa kuimwagia zege kwa sasa hivi kwa sababu ya ukiangalia distance yake pale huwezi kusukia boxi zote tatu. Kwa hiyo tumesuka mbili, alafu baadaye tutangoa hizi mbili tutasukia na hiyo ya katikati. Kwa hiyo zitakuwa tatu ambazo mwanzo zilikuwa zimewekwa tofali na zilikuwa sio imara kiukweli, lakini sisi tumefumua zile tofali tukaotesha bezi chini na tumechimba chini. Ila nikuonyeshe uone namna ambavyo tulivyoboresha. Tumechimba chini, tumeotesha bezi ambazo ni bezi, nitaenda kukuonyesha sample yake ya kule, kitu ambacho tunachokifanya. Lakini pia kwenye hizi nguzo nyingine za urembo ambazo zenyewe ziko nne, ziko double, ziko mbili hapa na zingine ziko mbili pale. Tumeshafunga, tuna uhaba kidogo kukodisha hizi chuma zenyewe zinakuwa kidogo ni mtihani, lakini tushafunga hizi mbili kwa maana bado zile pale mbili. Lakini kuna changes ambazo tumeziongeza sisi kama sisi. Kuna ukuta huu hapa ambao ukuta kazi yake utapanda mpaka juu, utakuwa una support hii bimu kutoka pale mpaka kuja hapa, kwa sababu hapa kuna kielo na ndio kitu ambacho kimemferisha hata huyu bwana mara ya kwanza. Kuna hii yellow ambayo inakunja hivi. Kwa hiyo ukiangalia hii yellow hapa haiwezi kukunja plane, ni lazima papatikane na support. Kwa hiyo tumeweka support ya tofali ambazo baadaye itakuwa kama ni urembo. Japokuwa kwenye ramani yake haipo. Najua ndio kila siku nasemaga mimi nachora ramani, lakini kwenye ramani ukizingatia, ukichukua ramani hakikisha na wewe unafanya vitu vyako, kwa sababu ramani, mchoraji ramani sometimes yeye anachora ni binadamu pia, haangalii distance ya wapi mpaka wapi. Kwa hiyo ukifuata sana ramani, mwisho wa siku unaweza ukapotea kwenye quality ya nyumba ama kwenye ubora ama kwenye decoration. Kwa hiyo sometimes unafuata ramani lakini ramani unaikataa. So ufuate kila kitu ambacho kipo kwenye ramani. Hiki nilichokifanya hata bosi mwenyewe hajui, lakini nafanya kwa sababu ya kuongeza quality ya hii nyumba. Kwa hiyo kuna kiukuta ambacho kitapanda, lengo na dhumuni kisapoti beam, alafu kikunje kona kiende kwenye zile nguzo pale. Hii ni ya kwanza, lakini take two ni hii huku ambayo naweza kukuonyesha sasa mfano wa hizo bezi ambazo tumeziotesha hapa chini. Bezi ambazo nazozungumzia ni hiki kichanja ambacho nachokiona. Hii ndio bezi yenyewe ambayo mwisho siku hii inakuja inakaa hapa ambapo fundi anachimba, kwa sababu hizi za huku pia na zenyewe nazo zote tumezipiga chini. Tunaotesha nguzo zetu, nguzo ambazo zitakazokuwa tuna uhakika nazo. Kwa hiyo ile sehemu ambayo unaona inachimbwa pale ndio sehemu ambayo inaoteshwa base, kitu ambacho before hakikukuwepo. Fundi ambaye alipewa dhamana ya kujenga hizi nyumba hakufanya hiki ambacho sisi tunachokifanya. Na tunafanya kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuhakikisha huu mzigo ambao utakaokuja kukaa juu, kwa maana ya hiyo slabu iwe salama, isiweze tena kuleta maafa hata kwa baadaye. Kwa hiyo bezi yetu ndio hii hapa, shimo letu ambalo tutaotesha bezi ni hilo hapo. Kwa hiyo hata kule pia ambapo unapoona na kwenyewe nako kuliwekwa bezi. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Subscribe kama hauja subscribe.